Magonjwa yote hayo uliyoyaorodhesha, ni gonjwa moja tu likitokea ndo mtu utajijua kwamba una mzio sugu au mpaka yajioneshe yote?
Kama nilivyosema, ni ile hali ya mwili wako kuwa katika mapigano dhidi ya maadui muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo mwili unapokuwa katika mapigano, hali hii haiashirii kwamba kuna sehemu moja tu ambayo imeathirika.
Yes.
Lakini hali hiyo ya mzio sugu ndani ya mwili wako inaweza ikajipambanua kupitia kiungo fulani. Ndio maana nimekwambia mzio sugu unaweza ukajipambanua kupitia ngozi, ukawa unahangaika na pumu ya ngozi au allergy ya ngozi.
Ndio.
Mzio sugu unaweza ukajipambanua kupitia mafua makali ya mara kwa mara.
Ndio.
Umekunja tu nguo, tatizo kwako. Umeguswa tu na vumbi kidogo, tatizo kwako. Umekaa kwenye AC tu kidogo, tatizo kwako. Kwa hiyo mzio sugu unaweza ukajipambanua kupitia dalili fulani. Lakini pia mwanamke au mtu yoyote anaweza kaa na mzio sugu alafu hali hiyo ikajipambanua kupitia uwezo wa kushiriki tendo la ndoa ukaathirika. Ukawa unachoka kwa wepesi wakati wa tendo la ndoa, ukawa mbegu zako na mayai yako yakawa hayana ubora. Kumbe mzio sugu unaweza ukajitafsiri kwa namna pana sana. Kwa hiyo haina maana kwamba mzio sugu ni ugonjwa mmoja. Mzio sugu ni kifurushi cha maradhi katika mwili wako.
Sawa sawa.